Halo, nilikupigia simu haukupokea. Ulikuwepo wapi?
Alo mama, habari ya huko? Niko nyumbani kwetu. Nilimuaga baba, nikamwambia kwamba nakuja nyumbani, kuna kitu mama alitaka kuzungumza nami cha muhimu. Ndio maana nikaja nyumbani. Kwani baba hajakwambia?
Hajaniambia. Kuna tatizo kwani? Usije ukakuta umesema umeenda nyumbani, kumbe ndo kama kipindi kile ulivyokimbia. Ama kuna shida? Wewe na Paula bado mnagombana?
Kweli mama, sisi hatujagombana. Niliamua tu kuja nyumbani kumsikiliza mama yangu. Kulikuwa kuna matatizo ambayo yanaendelea huku. Ni makubwa, lakini tu sio kwamba ni ya ugonjwa, ni matatizo ya kawaida. Na ndipo nilipoamua kumwaga baba. Sijaacha kazi. Kazini ninarudi. Na nitafurahi kama iwapo na wewe mama utarudi nyumbani, kwa sababu kwa kweli tulikuwa tumekukumbuka sana. Kwa sasa mimi na Paula huwa hatugombani. Nimemwacha afanye vile anavyotaka.
Sawa basi, unafanya vizuri. Nitakuomba pindi utakaporejea uweze kunipatia taarifa. Nataka niweze kuzungumza na Daudi ili uweze kuja huku kwa mama uweze kunisaidia. Nimegundua nahitaji msaada, na hapa mama yangu kila wakati anakuwepo yuko kwenye biashara, wakati mwingi nakuwepo mwenyewe. Kwa hiyo namna ya kujisaidia nashindwa, na wakati mwingine unakuta hata mguu wenyewe kutembea inakuwa ni shida. Kwa hiyo nataka ukisharudi niweze kuongea na Daudi uweze kuja huku.
Sawa mama, tena itakuwepo ni vizuri mimi nikikaa na wewe na kukusaidia, kwa sababu hata mimi ulipoondoka nilitamani sana kuja na wewe ili niweze kwenda huko unakoenda. Lengo kubwa lilikuwa ni kuweza kukusaidia na kuweza kufanya yale yote ambayo ungetaka mimi nifanye. Mama, siko tayari kuipoteza kazi yangu. Naipenda sana kazi yangu. Kwa hiyo mama, mimi nimefurahi wewe kuweza kunipatia taarifa hizi, lakini pia nitakuja kukuhadisia yaliyonisibu.
Sawa, utajiandaa basi na usichelewe kuweza kurejea basi. Tambua mimi nakutegemea sana Zubeda. Uwe na wakati mwema.
Asante mama, nawe pia na ubaki salama. Dada, yani hapana, haya maisha hapana. Simeon hawezi kunifanyia hivyo. Kwa nini ananifanyia vituko hivyo? Kama hanitaki si anirudishe nyumbani kwetu. Simeon anamleta mwanamke ndani ya nyumba yangu dada. Ni kulalamika, ni kulalamika tu. Hivi nikuulize wewe Vedi, wewe unashindwa kujisimamia kama mwanamke. Simeon amemleta mwanamke nyumbani kwako na wewe ukakubali kabisa Simeon aweze kumleta mwanamke pale nyumbani. Unakuja kulia huku. Fukuza, vuta, buruta hata na miguu, tupa huko nje. Analeta kama analeta chakula. Halafu hiyo kumleta mwanamke pale nyumbani ina maana hiyo ni dharau. Anakudharau. Anakuona kama mtu asiyekuwa na akili timamu. Anawezaje kufanya kitu kama hicho? Simeon na tumbo lake kubwa kama pakacha. Yaani dada, natamani nimfinyange. Natamani nimfinyange ule mwanamke. Yaani amekaa kama sijui kitu gani. Ni kama ile midoli ya kuchorwa. Ukimwangalia hilo nywele alilovaa, dada, ni ekari 3 za mahindi. Sielewi ni kitu gani ule mwanamke anachonitafutia. Ninachoogopa dada ni kwenda gerezani nikaja nikaiacha familia yangu tu hivyo. Mtoto wangu anahangaika kwa sababu najua Simeon hawezi kumsaidia kwa kitu chochote. Huyo mwanamke mwenyewe ukimwangalia ni mbalasuka. Yaani yuko kama ni mwindi ambao umenyonyoka manyoya. Tatizo lako umempa Simeon nafasi ya kucheza na wewe kama toi. Yaani anaona ni kama toi vile anavyolipekecha pekecha na kulifanyia vituko anavyovitaka yeye. Huyu Simeon ungesimama katika nyumba yako kama mwanamke imara, sidhani kama angeweza kukuletea huo upumbavu. Anajua kwamba huna chochote ambacho unaweza kumfanya, na ndio maana anaweza kufanya chochote kile anachokitaka. Anawezaje? Anasubutuje? Mwanaume asiyekuwa na aibu. Yaani anabeba mwanamke huko na kumleta nyumbani, na wewe huko hapo unacheka na kutabasamu, unaona kama ni hali ya kawaida, eti mnakimbizana kimbizana huku na kule, hata acha kukudharau.
Hivi dada, unafikiri wewe ungefanyeje? Ungefanyeje? Naenda natafuta chakula kwa shida, jua yangu mvua yangu. Kweli dada, huyo Simeon ni kunywa pombe tu, na akitoka huko ndo kaja na hicho kibarubaru chake. Yaani mwanamke kama kipanga, utasema jogoo kishingo ambaye ametumuliwa manyoya, anamleta nyumbani. Hata mimi mwenyewe ninayehangaika katika hii jua na mvua,
Bado ni mrembo kuliko hata huyo mwanamke aliyemleta. Dada, mimi sijui hata nifanyeje. Kwa kweli ya maisha nimechoka. Nimechoka. Na usipotumia akili utachoka sana, kwa sababu Simeon yuko pale kwa ajili ya makasiriko.
Hivi nilikwambiaje wewe? Si nilikwambia kwamba sitaki wewe na familia yako muweze kuja katika baa yangu? Ni kitu gani ambacho unachokinitafuta? Kama ni umbea wako pia sitaki. Kwa nini unaning'ang'aniza lakini? Una matatizo gani wewe binti? Nimeshakwambia mimi na mama yako hatuna urafiki, na mimi na wewe pia hatuna urafiki. Kwa hiyo mniache mimi nifanye kazi zangu kama ninavyotaka. Sio kila wakati mnakuja tu mnakuja kunichungulia hapa na kuangalia ni namna gani ya kuweza kunishusha chini. Mimi ninauelewa, sio mjinga. Tatizo hujajua mama kitu anachokipanga. Nikwambia tu mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekuja kukuona. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu napendezwa na namna unavyofanya kazi. Sio kama vile mjomba alivyokuwa anafanya kazi. Na furahia kwamba kuna mtu ambaye anaifanya kazi vizuri. Kiukweli, mama yangu ni mtu mbaya sana. Na ndio maana niko hapa ili uweze kunipatia hata nafasi yoyote. Hivi unaamini huko nyumbani siwezi kukaa vizuri? Hakuna mtu mwingine wa kuweza kunisaidia zaidi yako. Tafadhali nisaidie. Mama aliyekuzaa wewe mwenyewe anawezaje kuwa mbaya? Anawezaje kuwa mkatili? Anawezaje kuwa katika hayo mambo yote ambayo unayoyasema kama sio kwamba unataka kunichezea mchezo? Ngoja nikwambie, mimi sio kama mjinga ama mimi sio mpumbavu katika ukaniona kwamba nimefika mpaka hapa. Hata mimi pia nilibebwa ujinga, lakini mama yako mzazi hawezi kufanya hivyo. Nenda nyumbani mkajipange wewe na mama yako, mtafute mbinu nyingine ya kuweza kufanya, lakini hapa baa kwangu sikutaki. Kwa nini hutaki kuniamini? Nakwambia tena, kitakupata kitu kibaya, alafu baadaye utasema kwamba Amba alisema. Mama yangu hakupangii nia njema. Nakwambia tena, mimi nitakuwa kama mlinzi wako. Nitakuwa nasikiliza maelekezo ya mama yangu anayoyaongea ama mambo anayonieleza, na nitakuja kukwambia. Utakuwepo salama. Nakwambia tena, wewe nisikilize, itakusaidia nakwambia. Hata huyo mjomba hataweza kufanya kitu chochote nikiwa nakuletea maneno namna yanavyosemekana. Mimi nadhani hujanielewa vizuri. Mimi sisikilizi maneno, ninafanya kazi kama inavyotakiwa. Kazi ndo msingi wa kila kitu. Hayo maneno mengine yoyote peleka mkakae muongee wewe na mama yako. Mimi nacheza na akili, sichezi na watu ambao wanakaa chini kuweza kudiscuss maisha ya watu. Nadhani umenielewa vizuri. Haya, nakuomba utoke, na wakati mwingine tafadhali usifike hapa. Maimuna, leo umeniita hapa, haujaniita muda mrefu kweli tukakata kuzungumza. Una shida gani? Kwa sababu nakujua wewe huwezi kuniita hapa bila shida yoyote, na huwezi kuniita eti hapa kwa sababu tu umeamua kuniita. Hebu niambie, kuna nini kinaendelea?
Kweli kuna mambo mengi yanayoendelea ndugu yangu, mengi. Wewe unakaa tu huko unalala. Unalala, unalala, unalala tena. Huyu mjomba wako anakufanya kama wewe ndo mkewe. Hadi ameanza kukuchakaza. Sikiliza nikwambie Zuena. Biashara asubuhi, jioni mahesabu. Ndugu yangu, kilichonileta hapa sio hicho. Sasa kilichonileta hapa ni ule mumeo. Unamkumbuka mumeo? Alikuwa anaitwa nani? Yule mumeo yule ulioondoka kwake ndo ukaja kwa mjomba wako.
Sebastian. Amefanya nini Sebastian tena?
Hivi ninavyokuambia, huyo Sebastian aliyekuwa anipendi, eti anajidai kama amenisahau. Si asije kunialika chakula cha usiku nini? Kaniita akaniambia kwamba anataka tutoke out, nikale naye chakula cha usiku. Nikasema mwenzangu, mimi siwezi kwenda mpaka nije niongee na wewe Zuena kama unaridhia, kwa sababu yule alikuwa mume wako. Na hivi najua ndio alishatoka tena na mwanamke mwingine mapepere yule, lakini hiyo sio sababu. Sababu ni wewe, wewe ndo shoga yangu, huyo mwanamke mwingine anihusu.
Nashukuru kwa kuja kuniambia, lakini mimi sina chochote kinachoendelea na huyo Sebastian. Kwanza kabisa alivyonifukuza kama takataka, nawezaje kuwa na kitu chochote kinachoendelea? Hapana, ni miaka mingi sana imepita. Yawezekana kweli alisahau, huwezi kujua. Wewe nenda kale chakula cha usiku, na hata kikuita kwenye chakula cha mchana pia nenda kale. Sina kazi naye, kwa sababu mimi na yeye hatuwezi kuwa kitu chochote. Tayari tulishamaliza pale tulipoishia.
Shoga yangu umebadilika.
Yaani kabisa hivyo hivyo tu unaniruhusu kwamba mimi niende. Makubwa haya. Nikajua basi utaweka pingamizi, utasema sijui kimepanda kimeshuka, mimi alikuwa mume wangu sijui nini gani, utaanza kunitenga, utaanza kusema sijui kime... Ndugu yangu, hivyo tu. Kweli ule bwana ulikuwa umpendi, ulikuwa tu unapenda pesa zake. Jamani, hata huruma kidogo bado haijabaki. Ngoja mimi nikamkamue. Nakwambia nitamkamua kisawa sawa. Anajidai anajua kualika watu kwenye chakula cha usiku. Atankoma.
Ni wewe tu, kwa sababu mimi sina pingamizi lolote. Na ukiangalia yule bwana mimi siko naye na tuliachana kitambo. Sasa kwa nini nikae hapo naanza kusubiria kitu ambacho hakiwezekaniki? Kiukweli sasa hivi mimi nina maisha mengine. Najaribu kupambana na ya kwangu. Japo ni magumu, lakini najua tu nitafika popote ninapopataka. Ni wakati tu wa muda. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya chochote kile unachotaka. Wala hakuna mtu ambaye atakaye kuzuia. Kwa hiyo usiwe na shaka.
Sawa basi Zuena, mimi nitakujulisha namna itakavyokuwa inaenda. Wewe wapi tena jamani? Si mlishaambiwa muondoke? Kumbe ukuondoka ulikuwepo hapa hapa. Sikiliza nikwambie, shemeji yako alishaamua kwamba wewe uondoke, wewe na mama yako, na alikupatia nauli kana kwamba urudi kijijini. Sasa kilichokurudisha hapa kitu gani? Ulikuja hapa kuja kufata kitu gani? Kwa sababu mimi nashindwa kuelewa kabisa. Mnanitafutia nini kwa huyu mwanaume? Kwanza mnaona namna ambavyo mimi na huyu mwanaume tunavyogombana kila wakati kwa sababu ya chakula, na wewe bado tena umekuja kweli?
Dada, kiukweli mimi sina mahali pa kwenda. Sina mahali popote pale. Na hakuna mtu yoyote ambaye namjua hapa mjini zaidi yako. Naomba nisitiri japo kwa muda mfupi niweze kutafuta maisha na nitahama. Nipe hata miezi 3 tu, inanitosha dada. Niweze kukaa hapa na kujipanga upya. Na kuahidi nitapata tu kazi sehemu, kwa sababu sichagui kazi, na kisha nitaondoka hapa nyumbani kwako. Nistiri dada yangu.
Miezi 3 wewe unaiona midogo? Unaiona midogo? Unajua unapokaa hapa unanipa mimi dhamana kwamba ukiumwa, yaani mimi nianze kukuhangaikia. Ukiwa sijui na matatizo gani, nianze kukuhangaikia. Sikiliza nikwambie Clara, na sijasahau bado ulikuwa unamtaka Gracious, japo ni shemeji yako, ulikuwa unamtongoza tongoza. Unafikiri kwamba nimesahau au unafikiri kwamba mimi ni mjinga? Sikiliza nikwambie, mpaka nije nizungumze na shemeji yako.
Dada, hayo mengine yote yameshapita na tayari nimeshajifunza. Naomba unisamehe. Kiukweli dada, nikwambie tu mimi nimebadilika sasa hivi. Mimi ni mtu mpya. Nimezaliwa tena. Dada yangu, naomba unisamehe kwa kweli. Sina kitu chochote cha kuweza kusema, lakini ni kukuomba msamaha na kusema kwamba nitabadilika. Na kwa kweli nitatafuta kazi na kuhakikishia nikipata nitahama hapa.
Shemeji yako ndo atakayeamua wewe ukae hapa ama uondoke. Hapa sio kwangu.